Naam, hujambo na karibu katika habari kutoka mikoa mbalimbali. Inaitwa Mbozi Katala. Tuanze hapa jijini Dar es Salaam ambapo mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amesema jeshi hilo linashikilia baadhi ya watuhumiwa waliotajwa katika ripoti ya kamati zilizochunguza madini ya almasi na Tanzanite iliyokabidhiwa na jana kwa Rais Dr. John Magufuli. IGP Sirro amesema hayo jijini Dar es Salaam alipozungumza na waandishi wa habari na kuagiza viongozi wote waliotajwa kufika ofisi ya mwendesha mashtaka DCI kwa mahojiano zaidi.
Kutoka kwa Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais kuhusiana na tafiti kutokana na uchunguzi wa Tanzanite pamoja na dhahabu. Kwa jana tumepokea maelekezo na jana ile ile tumeanza kazi. Kuna baadhi ya watuhumiwa kule Arusha, kule Manyara wamekamatwa na mahojiano yanaendelea kufanyika. Lakini niseme tu kwamba wale wote waliotajwa kwenye ule uchunguzi, sisi tayari ofisi ya DCI ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ameshafungua jarada. Kwa hiyo ni vizuri sana wao wenyewe wakajisalimisha, wakaja moja kwa moja kwa ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ili waweze kuhojiwa na uchunguzi ufanyike, halafu tuweze kujua wanahusika kwa kiasi gani, wasubiri kukamatwa. Kwa hiyo lengo langu ilikuwa ni kuwatangazia wale wote ambao wanajua kwa njia moja au nyingine wamekuwa implicated kwenye hili swala la madini ya Tanzanite na madini ya almasi, kwamba ni vizuri kwa busara na kwa kujali tu heshima zao, basi ni vizuri wao wenyewe wakaja wakaripoti, alafu sheria ikachukua mkondo wake.
Hatua hiyo ya IGP inakuja siku moja baada ya Rais Dr. John Magufuli kukabidhiwa ripoti mbili za uchimbaji wa madini ya Tanzanite na almasi na kutoa maelekezo kwa vyombo vya ulinzi na usalama kuchukua hatua kwa wahusika waliotajwa kwenye ripoti hizo. Katika hatua nyingine, IGP Sirro amesema hali ya usalama hapa nchini ni shwari licha kuwepo kwa matukio machache ya uhalifu na mauaji yaliyotokea wilaya za Kibiti, Rufiji na Mkuranga, na amesema jeshi hilo tayari limeshaweza kudhibiti baadhi ya watuhumiwa kadha na wengine wamekamatwa. IGP Sirro amesema jeshi hilo linaendelea na upelelezi kuhusu tukio la mlipuko uliotokea katika ofisi za mwakili wa IMA na utekaji wa watoto mkoani Arusha. Hali ya mwanasheria